Iko Nini. So vile unacheki jo, niko na ma heavyweights wawili. Kuna a big fish in a big pond hapo, Nicky Big Fish. Alafu pia niko na Shiti hapa. Na yeye tumekalia kuonana kiasi kiasi.
Sana sana sana, lakini niko poa sana.
Yeah, Shiti umekwaje?
Mi wana kuwatch tu kila siku, naona ni kama mbele nakuonanga kwa sababu mkiwa pale na Iano, Iano akiambia Vigeti ali rise again.
Yeah. Yeah, ali rise again. Yeah.
Sasa mi huwa nime subscribe pale, mi ni fan mkubwa unajua. So nikikuona daily kwa TV wanafikiria ati nakuonanga, only to learn that nilikuona mwisho 2 years ago.
Yeah. Watu umekwaje?
Nimekuwa poa sana.
Yeah. So ni nini 2026 imeanza, so niko nataka kujua nyinyi watu wa New Year resolutions ama nyinyi watu wa, tukianza na Big Fish. Wewe ni mtu wa ku resolute ama wewe ni kaende kaende?
Of course mimi ni mtu wa kaende kaende na feeling hizi timelines zimekuwa na binadamu, but si kaende kaende per se vile. Muoga nimeweka ma vitu fulani lazima nitanini, because at the end of the day lazima pia uplan kwa sababu ya mambo ya ma holiday na nini.
Yes.
So kama hii mwaka venye nilikuwa nakuchapia, lazima nitaweka special yangu ni push tuone venye umekuwa ukisema people huogopa sana failure.
Oh, okay. Failure, yes.
Yeah, so I think nataka kuconquer hiyo the next phase
Wewe unajua tu ukianza kuipromote kuja jo tusukume.
tusukume.
Miki come to stand up comedy na kwa mstari wa mbele nikisupport. Yeah, na niko sure jo cause hey, hii mwaka ingine pia umetuvuruga jo na maskit. Kuna hii skit moja ulido ya ilikuwa ni ya juo ile kona poison.
Oh.
Hiyo ulishtua, inashtua watu.
Actually funny thing na hiyo prank nilifanya kama 2 years ago. Saizi tuko 2026, saizi tena tuna adjust 3 years ago.
Yeah. Yes.
But kuna mtu yani tena mtu tu aliishia mali tena watu wakaamuka design like hatukuwa tumeona hii kitu.
Kama hujaiona.
Oh.
Sasa wakaipata tena ni nini, nashindwa kila mahali natembea, hata nikipatana na Siwasaida wa Kardinali anasema yeye ndio favorite yake, namwambia kitu nilifanya kitambo.
Yeah. Yeah.
Anasema hapana, mimi niona last week. So kuna na hiyo kitu TikTok imeleta, inaweza leta vitu zako za kitambo. Ilikuwa nzuri, ilikuwa nzuri na tutaendelea bado kusumbua Wakenya.
Inazipatia new life. Yeah. Yeah, so ilikuwa nini? But so umesema new year wewe ni kaende kaende.
Kaende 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 of course, lakini bado tu nina mavitu nimepanga.
Hakuna. Yes. So of course hiyo special tuna look forward to hiyo.
Yes.
Alafu Shiti, wewe New Year resolutions ama ni
New Year resolution mi huwa nazipanga like huwa naeka vile Fish amesema tu, huwa sisemi ati ni kila mwaka kwa sababu uoga yangu kubwa ni kesho. Tomorrow ndo uoga yangu kubwa, ndio fear yangu bigi kufail, yes, lakini at the same time kila mtu anaogopa kufail, lakini naogopa kufail ina maana that unajua kuna kufail mara mbili.
Yes. Yeah.
Kuna kufail juu umetry lakini uko na resources kama hiyo Fish atajaribu lakini itakuwa successful, mimi najua sababu Fish ako
Yeah. Yes, lazima.
Amen.
na
Yeah.
Amen, Pastor. Unajua huyu ni mtumishi.
Yeah.
kwa sababu sasa inaweza apply tu kwa mtu mwenye bado hana numbers, kwa sababu Mwafrika wewe pia si wa kuniambia kuta fail.
Yes.
Wewe already uko na numbers vile Fish ako na numbers. Failure yangu huwa ni fail ile nimeanguka pungulu kabisa, siwezi amka kabisa.
Yeah.
Unaona? Unajua usanii ni mzigo wa miba.
Nikujaribu. Yes.
Ustar ni mzigo wa miba.
Yeah.
Hakuna kitu mbaya wewe ni star na all of a sudden hauna chochote, hauna mbele wala nyuma na watu wanakujaji na vitu kama hizo. So huwa nasema kwa time fulani nifanye vitu fulani. Nikifika huwa naziunganisha kama 3 years ama 4 kufuatana. Nashikanisha kama 4 years. Nasema in 4 years nataka nimefanya hii na nimeachana na hii sasa.
Yes. Nilikuwa nimefanya hivi, yeah.
Nimeadvance kwa nini nyingine. Hata ni vile ndugu yangu Fish ako na stand up hii mwaka, lakini hii mwaka pia mimi nilikuwa nafikiria kitu kama hiyo sana.
Yeah, Buddha tuna look forward to.
Ni vile sasa ni brother, lakini sasa tunataka tuweke nguvu hapo sana, ndio mwaka ingine na mimi niweke yangu pia.
Yeah, tumsukume.
Mambo ikuwe ndio hivyo.
Si ndio. Yeah, so 2027, so 26 umesema nini?
Kwa sababu
Tuna Big Fish. 2027 kuna yeah.
tuko na mimi kwa sababu unajua kitu sisi tunaaminia, ama mimi sijui about Fish, lakini nadhani ako na anaamini hivyo hivyo.
Yeah.
Tusifanye comedy ya wordplay, tufanye comedy watu wacheke.
Yes.
Tufanye comedy watu wacheke. Unajua kuna comedy mara mbili.
Yeah.
Kuna comedy ile unafanya watu wanasema amefikiria, huyu jamaa na IQ, huyu jamaa konda, ni kama useme kuna comedy yenye haina tofauti na spoken word ya nitwaje?
Oh. Yeah. Na kuna ile ya kupasua.
Mi ni nitwa Alikuwa anaitwa nani? Ahmed Darwesh ama alikuwa anaitwa yule marehemu.
Mm.
Yenye mtu anashikanisha tu hizo jina. Mi ni mgumu kuhandle, hata uliza Rose wa Tanzania. So, amefikiria, sitaki hiyo. Nataka comedy watu wacheke. Yaani tukitoa comedy tukipiga kama
Isikuwe pia kuna best ya huyu pia ashapiga comedy fulani nzuri yenye ilimbamba ya tulikuwa tumeenda show fulani huko outside town. So huyu msee amepata hype fulani, kuna scandal yake ilikuwa ikitembea kidogo. Watu wana expect sasa hata huyu jamaa
jamaa scandal scandal sana. Jamaa scandal ni comedy watu fulani fulani ya scandal scandal, unamjua?
hata huyu amehepa, yani ile design give it up for Shiti amehepa na hiyo scandal watu mpaka governor.
Yaani mimi mwenyewe niliingia stage nikataja jina yake.
Yeah.
Kutaja jina yake ilikuwa ni Kakamega, ilipata Oparanya bado ni governor. Kutaja jina yake tu watu wakawika na nini.
Watu wakawika.
Akaingia sasa yeye mwenyewe, watu wakajua sasa ndio huyu anataka kuiongelelea. Wasikia nyoka za Amerika, nyoka za Amerika ziko na zinakuanga na difference na nyoka za Ethiopia. Sasa nyoka za Kenya zinaongeanga zinasema ushindo. Ai ai ai.
Watu wanashindwa ni kwa nini aja.
Nyoka gani tena sana?
Like unafaa uhepe na hiyo scandal.
Yeah.
Kama kuna scandal kama saizi, for example, kusema kweli mi napenda sana vile mlikuwa mna work na brother.
Yes.
Napenda sana, yani nisikudanganye, napenda sana hiyo rap yenu.
Yeah.
Hata nilishaongelea kwa show kama unakumbuka, na baadaye akakuja kwa show.
Yeah, ushaongea kwa sure. Yes.
Saizi hawezi hepa hiyo story bro.
Yeah.
Saizi mahali popote utaenda utakuuliza bro
Kunaendaje?
Kuliendaje?
kuhusu brother na ikizidi inafaa pia tuna make fun of it.
Yeah.
Unaona tunacheka.
Kuna unajua huyu comedian anaitwa Kisiangani?
Nampenda sana, tulikuwa naye pale Churchill show.
Kisiangani alininyoroshaga. Kuna comedy fulani vile hii story ilihappenigi. Kuna show tulienda alishine sana nayo. Na alafu unajua it's funny, so you laugh about it.
Yeah.
Yeah.
So hiyo ndo kitu mi wanaaminia. Kama ni podcast, wache kuwa ni podcast.
Yeah.
Unaona siku nilijua iko nini na watchiwa ni wakati nilikaenda comment section, nasikia mtu akisema tulifanya podcast ya 2 hours, lakini nasikia mtu akisema 1 minute na 58 imeniweza.
Yeah.
1 minute 58 imeniweza, sijiwezi kabisa.
Yeah, yes.
Uko, unajua kweli huyu mtu aliwatch.
Yes.
Lakini unaweza kufanya podcast, kuna ndugu zetu hapa nje na najua siku moja watagrow na watalearn. Fanya podcast ya dakika 10, lakini mtu dakika 10, 10. Imagine unafanya 2 hours, yeye anafanya only 10 minutes, mtu anasema learn to do a shorter
Oh shit.
It was good.
Damn.
So mimi yangu
Pia mi actually ilinijenga. The last time nilikuwa hapo nikapiga story yangu, Abel pia I think mli communicate na yeye akaiwatch.
Yeah. Yeah.
Then nikaona ameweka whole show hapa cinema, Nairobi Cinema, and it was very good. Yani mi kila time nakaga hivi naweza irudia yani every time.
Yeah, it was dope.
So kuna ile impact fulani.
'Cause hiyo story yako ya nini? Ya mneti ilikuwa kali kabisa. Yeah,
lakini
Ndio hivyo.
ilibidi kudungia Abel, John nilidungia Abel nikamwambia kwa sababu Abel watch, but nimwambia hii lazima uwatch ucheki. Na big up to Abel.
Iko na tunyama. Ndio hivyo.
sasa kuna best ya Fish pia, alitoroka nao story tofauti. Yeye akaenda kukatia nao dem. Akaenda Fish, unaweza piga story.
Akamleta
Mgani huyo?
Mwenye alienda akakatia dem akasema ati yeye akaigeuza ati tulikuwa mabad boy.
Si hiyo si ni mgani huyo? Mimi bado sijampata bado.
Ule mwenye alikuwa analilia dem juu anataka kupewa kinywero.
Alikuwa na story ya
Juu kuna
Oh!
mse. Anakufa na story yake.
Unajua hiyo kama venye mimi nilikame out very open nikasema hii ni traffic offense ndio ilinifanya nikaenda huko ndani.
Yes.
Of course huko kwa ukiwa ndani watu wa traffic huonanga kama mafala sana juu umeshikwaje na msichana ana gun, siku hizi mashengi zimechange gun inaitwaje saa hizi?
Mafala. Yeah. Ay, najua. Dang.
Inaitwa Kidi.
Itok Kidi ni kitambo.
Pia ni Kidi.
Oh, Kidi ni kitambo.
Kidi actually ni bullet.
Oh, Kidi ni bullet.
Kidi ni bullet. Oh, mimi unajua watu wanajua Kidi ni.
Ndenga.
Ndenga saa hizi wao ma Gen Z nimesikia kwanza juzi nimesikia pia kusema bake kumbe ni mbaya. Waiti bake.
Nilicheki nisikia hivyo.
Ulichekia kitu?
Yeah.
Inaitwa?
Pia wanaita tu B-ball siku hizi.
Sijui hoop ama ni sasa ukisema bake wanasema huyu mzee, huyu mzee.
Hoop. Oh. Okay. Hizo unajua ushanotice siku hizi ni mabuda. Umenotice siku hizi si ni mabuda.
Sasa hizo ndo vitu huwa zinaniogopesha mimi kwa hii usanii yangu. Kama kuna vitu huwa zinaniogopesha. Oh, Fish, maliza hiyo story kwanza tupigia buda.
Oh, so huyo jamaa ameenda sasa hataki kusema yetu ilikuwa traffic offense. Sasa yeye anakatia mademu na unajua hii mabasi makitu msee nayo tuseme kama hii kitu niko nayo hapa.
Sasa pia mimi hiyo story tu nichukulie serious, niseme nakwambia tukakimbia hivi bullet, angalia hata venye ilinifanya hapo. Sasa dem anamcheki design, walai.
Yenyewe.
Angalia pia hapa anasharuma birthmark zake. Sasa hapa tukaenda kwa nyumba place fulani nikatolewa hivi kimovie. Alafu anakaa hivi, akiamka hivi, machozi. Na kwa rahisi dem anampatia nini tu ya pole ya nini.
Kinywero.
Dem, you can't be the only one wet in this house.
Sasa ile kubembeleza.
That's a wet face.
Sasa sasa nilikuwa ruhusa pia mimi.
Ndio hivyo.
Acha ufala.
Ati?
Sasa
Kinikwaruze pia.
Oh.
hizo
Ndio hivyo.
ndo vitu ukisema hivyo vitakuwa mabuda na majenzi. Hizo ndo vitu zinaniogopesha kwa sababu hiyo kukua buda. Kwa sababu kukua buda nao tunakuwa mabuda.
Yes.
Nilikuwa na niece wangu juzi, nadhani anaitwa Nyango, lakini ni wa Costo. Tulikuwa na fish, nadhani aliona tulikuwa event. Nikapata Anyango. Anyango ni niece wangu, mtoto wa my step sister mwenye buda alizaa kando.
Yes.
So mimi nikakimbilia Anyango, Anyango kuna mtoto. Nikamwambia ati, nikamwambia yule mtoto ati kuja kwa anko, akaniambia hebu fanya adabu. We ni babu.
Oh shit.
Si ni mtoto wa Anyango sasa.
Yeah.
We ni babu. Na kabla sijazuba kidogo, nimeenda Nakuru nimepata sasa tena wajukuu tena ni wengi, wale manifi wangu na manisi wameshafanya mambo.
Damn.
So hizo ndo vitu zinaniogopeshanga hata kwa hiyo usanii, kwa sababu hakuna kitu mbaya. We ni msanii, alafu inafikia hatua unaona kama saa hizi kuna podcast zinakuja, lakini hakuna podcast ambao ikikuja unawamenta. But ni vibaya sana ati msanii anakuja alafu mimi sasa tuna compete na huyu msanii na ni kijana mdogo, siwezi, ataniemesha, alafu tena nitaanza sasa kufanya upuzi sasa.
Yeah.
Unaona?
Kukeep up.
Ati ku keep up. Na ndio unaona ndugu zetu wengi.
Na to start with, kwanza umeshaingizwa kwa list ya IShowSpeed.
Yeah, hiyo list ya IShowSpeed.
Umeingizwa kweli wewe ama?
Kwanza hiyo unaona itakuwaje? Kwa unaona hizi countries zingine zimeset bar iko high. Mimi mpaka naogopa. Naona ni kama tunaweza kuchoma.
Sasa unajua ukisha shida inakujia hapa. Ukishaingizwa kwa hiyo group ya ku keep up, for example, ati wewe una keep up, heri u keep up in the name of kulinda kazi.
Yes.
Kuna mara mbili. The biggest station CNN wana keep up.
Yeah.
CNN wana keep up kwa sababu CNN wanataka ku keep up. Ndio maana CNN wana keep up.
Yes.
Lakini kuna station wewe mwenyewe unajua ina keep up kwa sababu inataka sponsors wawaone. Na ndio unapata sasa msanii mkubwa kabisa anaenda anaandika mtandao, mkitoa natoa, mkitoa natoa. Unaona? Inafaa utoe kazi kwa sababu unalinda, unataka kumaintain wale watu wako. Na natoa iko nini kwa sababu nataka, kuna watu all over the world wamengoja. Inafika point naonaga hata mimi nisipotoa comedy ama hata brother hapa asipotoa zile nini, watu wanamuingilia sana mpaka watu wanarudia zile za kitambo. Naambia hujatoa kitu. Nadhani hiyo kitu inakufanyikia pia.
Yeah, inafanyikaga, yeah.
Lakini si poa. Umeshakaa, vitu zimeshaharibika. Sasa unatoa.
Iko Nini. So the festive season is here na LemFi wako na a very great offer kwako. Abaki umesign up ukitumia the promo code IKONINI, and on your first transaction ya $50 ukisend home unabaki umepata a $20 sign up reward. Najua $20 sign up reward on your first transaction of $50 only. Why? Because it's the festive season. Baki umechangamka, tumia promo code IKONINI, ingia LemFi, why upate the most competitive exchange rates. Alafu pia inakuwaga ni chap chap, like transactions ziko instant. Changamka haraka haraka, LemFi, international payments for everyone. Iko Nini.
So it's good utumie ni kuminimize ama kufanyaje?
Unaanza kucompete, eh?
To
Kumaximize.
Kumaximize.
maximize, sorry, it's good to maximize your time.
Yeah.
Anytime unapata, maximize to the fullest. Kwa sababu kazi yetu inaibu sana ndugu yangu hapo mbele. Usipo maximize time yako vizuri huko mbele utakuja compete.
Italeta shida.
Lakini keep up in the name of kufurahisha mafans. Don't keep up in the name of competing. Yeah.
Okay, you know the words of wisdom.
Yeah.
Alafu wewe tukimalizia tena nimalizie na niulize story ya politics.
Ndio hivyo.
So kuna hii post moja nilichekia Moses Kuria akiambia mother fulani anaitwa Jane Kihara, tu ukiendelea kuongea mbaya hivi tutaambia wasee that tulidedisha your husband with HIV AIDS. So ndio acha niulize, mna feel hiyo ame cross the line ama in Kenyan politics ni that's okay?
I think imefika mahali mpaka nilitweet about your story that Kenyans walikuja kumekuja kakuwa na very big gap between the political class na wananchi. So ukinotice kama saizi, and Baba, may he rest in peace, Baba alikuwa ameunderstand hii game design.
Yeah.
Kama saizi one year to the election, angekuwa amepandisha political temperature, hii nchi imechangamka style fulani mpaka unaweza feel election na kuja next month ama kesho.
Yeah.
So kuna venye hawa wase wamebaki wanajaribu keep up na ile, I think mzae aliacha space fulani kubwa, space bigi sana.
Ile pace
So wanajaribu kusema the most vital things yenye inaweza changamsha watu ikuwe, "Hey, wewe umesikia nani amesema hivi?" Hata ukinotice kwa hiyo post yenye unasema hajaandika jina Jane mzuri, I think maybe kwa sababu ya kusuiwa or something.
Yeah. Zi oh, Jane andikaga yake hivyo Jayne.
Oh, JY, inakunga hivyo.
Eh, yo andikaga hivyo Jane Kihara, yeah.
So basi kuna hiyo kitu ukiangalia hii pande ingine, kina Sifuna, kina Junet, kina nani, kina Lai, kina watu wengi sana wanajaribu kufanya some things zenye zitafanya political temperature ipande, ndio kukuwa na ile mood kuset the tone.
then wana end up wameharibu.
But at the end of the day na feel ni kama kuna hiyo gap sana.
Yes.
So many guys are wayuko interested, ama I think with the time they'll buy into it, or maybe some people are waiting for something else.
Yeah.
Ama pia kuna uwezekano hawajui time imewaacha. Kuna uwezekano pia hawajui ile kitu tuseme hawajui time imewaacha. There's a time ungeongea vitu kama hizo ingestua watu, lakini sasa watu wanakushangaa. Kitu ya kwanza, vitu kama ugonjwa si vitu za
Tushtua.
kushtua watu, kitu ya kwanza. Pili, si kitu ya kuingilia nayo mtu.
Yeah.
Kwa sababu hata yeye huyo huyo ugonjwa inaweza mpata the same, ama maybe ako nayo.
Ile ugonjwa sisi wote.
Si kitu ya kushtua.
Najua kila sisi wote hufikaga ile time ya makavu je.
Na
Kaende kaende. Najua eh?
Si kitu ya kushtua mtu. Ugonjwa hii inaweza pata mtu yoyote. Sasa watafute kitu ingine better.
Eh, vipi?
Naona unasukuma majina zako, eh.
Nataka kuniambia vile a fish thrives in wet ground. Nataka kusema je ya mwakavu kavu.
I think kulingana ile na hii age yenye tumefika, kila mtu ameshajipata kwa hiyo situation.
Kila mtu.
Na kitu tu poa yenye tunaweza advise watu ni sasa, since uliponyoka siku mbili, tatu, nne, tano, sita, kuna watu hata kuna watu tu kabisa kabisa
Yeah.
Day one.
yote wajawahi nini, na kuna siku day one. So basically tu ni kutake care of health yako, na pia to start with, kuna nini deadly, kuna magonjwa deadly sana hata kushinda hiyo chronic,
Chronic.
Yeah.
'cause with nini,
Na pia kuna watu pia hawatawahi na hiyo ugonjwa yoyote, alafu wakufe tu akiwa na afya zao.
Yeah.
na pia kuna wasa wanaenda gym,
Ulicheki nini vile wase waliongea mbaya tu. Eh, kwanza ukiongea juu ya gym.
Ati kuna watu
Kwanza wase ongea mbaya juu ya nani?
msa umeenda gym umeunga na upigwe risasi.
Zi, ukucheki majuzi wale maboy walidedi na Anthony Joshua jo uliwaona.
Eh, manze, ai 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 ai.
Walikuwa wamekula chuma, yani wako healthy jo, 0% fat.
na Kasipula ko hai.
Na una dedi tu hivyo.
Umeingilia chawa rais.
Akasikulia hai. Eh, jo.
Watu wa gym walienda na chawa rais ako hai.
Chawa rais nilimwona pia ameanza kuchocha Wakongo pia, anachangamka mbaya.
Eh. Eh, Kongo pia.
Anachocha Wakongo.
Lakini ni boy wako jo.
Kuna video nani alinitumia amevaa boxer.
Unaona siku hizi unamwonaje? Acha sisi tulijuaga na yeye.
Nani chawa rais? Unajua Kenya mjui ni chawa, kitu mjui na chawa rais, labda mnaweza mlaumu. Chawa rais ako na watoto 11.
Yeah.
Ako na bibi yake wa kuzaa, ako na watoto watatu. Alafu alianza kuzaa akiwa form 2 na alizaa na madem tofauti wangapi? 11 minus 3
8.
8.
8, wanane.
Yeah.
So aliletewa wote. Watoto wa chawa rais wanatoshana na yeye. Ni vijana kina Jere ni watu wazima tu, vita hutokeaga kwa nyumba.
Yeah.
Ni watoto wenye ukiwatangulia kuanguka wanakuua. Sasa inabidi mkifight mnapigana kama uko na panga kwa mkono. Sasa inabidi, na unajua wote hakuna mwenye anasoma chuo gava. Hata wale wengine wenye ampeleki na Jere wameenda campus international school. Sasa usipowapatia hiyo chakula na wanataka, na ni maboi tupu, unafikiria wanasiaga kiasi gani?
Yeah. Ni maboy tu hakuna kadem.
Sasa lazima ambie watoto endeni bedroom, nataka kuenda live.
Wanasikia tu Mama Samia nakupenda sana.
Mama na provide ya kila mtu.
Eh? Mama anaprovide kila.
Sasa akirudi sijua mama akitoa kama pesa ya hii mwezi, akirudi imesiagwa yote. Unasikia sasa enda TZ anasema sasa mnanifanya hivi kwa nini na nilishapewa huko. Basi enda Uganda. Museveni tano tena. Sasa shida alienda South Sudan, akapata South Sudan, alienda alipelekwa na mtoto deputy president. Kumbe South Sudan deputy president ni watano.
Yeah, Shembe ilikuwa South Sudan.
Wanakuwaga watano actually.
Wanakuwa watano. Sasa huyu mwenye alimpeleka hana nguvu vile.
Oh.
Babake ndio second. Sasa ule first hapo ilikuwa maneno sana. Akapata kumbe hiyo biashara watu washaingia huko. Kuna watu wengine kadhaa wameingia. Sikia Fish anasema ameingia Kongo pia.
Oh, damn. Hiyo jo. But ona, ni mtu unajua sasa sisi wenyewe tuna support chawa rais.
Kongo lakini anawasupport kwa mpira.
Yeah.
Kuna video hiyo alinitumia amechapa boxer hapo, anaipiga tu na boxer nini kavu.
Yeah. Boxer.
Boxer. Hebu acha nikuoneshe, utaonesha watu kwa nini.
Enyewe chawa rais akiamua. Chawa rais akiamua ni kuamua. Yeah.
Iko wapi hiyo kitu ya chawa? Shehe mwenyewe.
Za ndani. Hiyo ni school fees nataka.
Check. Akiwa na ngoza ni literally za ndani.
Za ndani shehe.
Yeah, za ndani je. Yeah.
Wambia ni ngoja ako wapi?
Chawa rais jo.
Oh.
Hii lazima ni buy nini mbio mbio.
Yeah. But what inaitime ya kuwa release mhepe.
Yes.
So I need you soon on the podcast. Nikudundie tu, si ndio?
Niite lini? Lini?
I think hata next week jo. Wacha tu hii wiki tu. Si next week tuko back to kazi kabisa.
Leo ni lini? Sunday.
Leo ni Sunday. By next week namaanisha Sunday, after hii Sunday hiyo ingine.
Tupige tu hata wiki inaanza.
Hii wiki na Wednesday.
Hii wiki inaanza mimi niko
Wednesday.
Wednesday sawa.
Ah, wazi jo. Yo, looking forward.
Wednesday sawa. Wazi.
Alafu pia si ndio kuja tusukuma
Sisi tutapanga, nikishapanga shughuli yangu sasa nakupitia.
Umesema anaipiga na umemtumia anaipiga na baika.
tusukume.
Oh, ndamuonesha.
Utanirushia hata tumia kwa yeah, utanirushia.
Na boxer fulani nzuri.
So vile nimesema jo, tumekuwa na heavyweight wawili, a big fish in a big pond.
Ni sawa.
Alafu pia tumekuwa na Shiti
Yep.
Silvanus Fandili.
hapa. Yes.
Yes.
Sa shukran sana.
Happy New Year guys.
Wazi wazi.
Happy New Year.
Happy New Year, happy 2026.
Yeah, it is what it is.
Iko nene. Ciao rai.
Ndio hiyo.
Iko nini? Iko nini? Za ndani.